Anaitwa Valerie Wamboi, atakuwa anatueleza 1 2 3.
Wallahi Mulamwah ni presenter.
Amejaribu.
So hii hapa sikujaribu.
Ako sawa, one touch ameenda nayo.
Mulamwah can be a very good presenter, but hii microphone yake nahisi kwamba
Nimejaribu kweli.
Kidogo, haina nguvu, haina
haina nguvu.
Inakatakata.
punch.
Kwa hivyo kabla hujamintroduce kwanza, songea huko ama
Tatongea huko. Yeah.
Sawa sawa.
mswap kwanza vita, baadaye mtagulia. Anyway, ladies and gentlemen, this is your show Mambo Mseto kama kawaida. Introduction ambayo umepewa hapo ni ya presenter Le Grand Mulamwah. Mbali na vitu upcoming, wewe naona kama umefika.
Upcoming presenter.
Na mimi nahisi kabisa yani another talent ambayo kuna nyingine by the you can host vizuri sana.
Yeah, no, hakupanic by the way.
That's a good thing.
He just went with it, flowed
Ameflow.
Ni kujaribu tu.
literally vizuri.
Hiyo sio kujaribu, ni kufanya ukweli. Yaani
Unajua sasa mzazi tulikuwa tunafanya kitambo, tulikuwa tunafanyanga hizo kuuza simu, redio.
Eh.
Sasa hapo ndo tulilearn.
Kitale.
Kusema memory card ziko hapa, simu fulani fulani nini. The whole day mpaka unazoea tu microphone.
Maze, this is amazing. Having Mulamwah is always a pleasure, maze.
Thank you, thank you.
Na unajua Mulamwah ni jamaa ambaye amepitia mengi, ameona mengi, amechekesha na anaendelea kuchekesha wengi. But sasa hivi ameongeza grade nyingine tena, ameongeza katika mataji ambayo amevikwa ni taji la ulezi wa sanaa.
Ndio.
Sasa hivi ana sign mpaka wasanii, kuna mpaka wasanii.
Ndio.
This is a good thing ambayo tutakuwa tunazungumzia leo katika mahojiano yetu, na pia nitakupa nafasi ya kuweza kumtambulisha msanii wako. Wakenya leo hii watapata fursa ya kipekee kuweza kumshuhudia msanii ambaye yupo chini ya Mulamwah.
Sawa sawa.
But first of all, first things first, hongera sana kwa hatua ambazo umepiga.
Asante, nashukuru sana pia kwa kutusaidia kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi, na uendelee na hiyo roho ya ulezi. Ndio, asante.
Mungu atasaidia, tutazidi. Hongera pia kwa kuna kipindi ulionyesha pesa sana, kuonyesha watu vile unatengeneza, and then the next thing nikaona project yako ambayo unafanya ambayo ni ya ujenzi.
Ndio, ndio.
That is a very good thing ambayo ina inspire vitu vingine, but just talk about it kidogo kwa ajili ya kuinspire mtu mwingine.
So kitu cha ujenzi niliona vijana wengi wakipata ka pesa kidogo wanaharibu. Unajua town ina starehe nyingi. Wanasahau kwamba tuko hapa kwa muda tu. Wakati uzee unaingia unashindwa kutafuta hiyo do, unashindwa vile utaanza tena because chance kila mtu hupatiwa once. So nikaona ni kitu cha maana, any progress na make at least naeka watu wanaona pia wana get inspired, na unapata vijana wawili watatu wana make correct decisions kutokana na zile vitu ambazo wewe unajaribu kufanya pia.
Unajua kuna wale ambao washai kudiss kwa sababu ya kufanya hivyo, kuonesha pesa ama kuonesha miradi yako.
Ndio.
What do you have for them?
What I can tell them is that sisi wote tuko tofauti and level zetu za kucelebrate ni tofauti. Kuna mtu akipata thao 5 anafurahi, anaona ame make it. Kuna mwingine hata apate bilioni 1 bado anaona ni kidogo. So inafaa kila mtu akubaliwe kucelebrate wins zake vitofauti. Ndio, kwa sababu hatuko the same all of us.
Recently umekuwa kwenye vyombo vya habari, ni katika headlines mbalimbali. Niambie ile ambayo wewe mwenyewe ulikuwa unajiona kwenye headlines unasema, "Ah, what is this now?"
Headlines sana sana ni mambo na break up kidogo. Hiyo ndio ilikawia kawia pale kwenye mtandao and vitu zingine mingi. Ndio.
Demo ambayo umekuwa ukionekana naye ambaye ni Ruth.
Yes.
Maana mmetutia yani itwaje? Mmetutia itwa
Hamu ni hamu
Kiwewe.
ya
kiwewe.
Mchecheto.
mchecheto. Watu wamefuatilia sana we na binti Ruth.
Ndio.
Wamefuatilia especially baada wewe na mpenzi wako aliyekuwa mpenzi wako kuachana.
Ndio.
But wengi wamekuwa wakijua kwamba amekuwa mpenzi wako.
Ndio.
Na vile ulivyokuwa unaonyesha ni kwamba ni mpenzi wako. What was that?
Chenye naweza sema ni watu walidhania vitu tofauti. Ni vile niliona yani kuna too much hype na nikaona badala ya hii hype iende bure, at least let's come up with something out of it. Nikaona this is the best time ya kuintroduce mtu and by the time itakuwa inatulia watu watakuwa washamfahamu kisha wajue anafanya nini. Waona, kwa sababu hakuna haja ukuwe na ile wave then iende tu hivyo bure. So yeye alikuja pale, ndio ilikuwa tu ni usanii tunaweza sema, lakini kama ni mambo ya uhusiano na kudate hapana.
Lakini Mulamwah mmetuonyesha dalili zote bana. Mmechinja bata sana.
Anarata.
Hata Hollywood watu wana kiss kwa movie wanafanya nini, lakini yote ni usanii. So vitu zina happen kwa screen zinabaki huko. So ilikuwa tu we can say No, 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 nothing attached.
No feelings. Wewe ni mwanamume, kwani wewe sio kidume cha mbegu? Wewe sio dume la mbegu? Wewe si dume la mbegu?
Mimi ni dume ndio, lakini sasa kuna mipaka yake na pia kuna usanii ndani yake. So that was a way ya kumintroduce and now people will understand what she does and her position kwa society na position yake kwa Mulamwah Entertainment at large.
We'll come to that, she will tell her.
She'll tell us. She'll tell us.
Yes.
Herself.
She'll tell us about the whole story.
Okay.
But issue ya wewe kuwa katika mahusiano ni issue ambayo unajua kuna wanaume wengi pia wanakudai, wanawake wengi ambao wanakudai, wanaume wengi ambao pia wangependa kujua huyu jamaa baada ya kubreak moyo wake kuvunjwa nini ambacho ama ameishia wapi after Carol?
After Carol naweza sema Mulamwah amerudi kwa usanii because
Mahusiano, matters of the heart have nothing to do with singing bana. Mimi nakuuliza wewe kama wewe sasa. Baada ya kuachana na Carol Sonnie, have you been seeing someone?
No, not yet.
Admiring someone?
Not yet, because I believe ni time ya kurestructure, ni time ya kujitafuta upya, uone makosa ilikuwa wapi, urekebishe, usiongeze kosa kwa lingine. So naona ni muda poa ya kurudi kwa usanii, muda poa ya kurestrategize and everything ita fall in place with time.
We've all been there. Many men will tell you that hata unapovunjwa moyo kuna watu ambao unaweza admire. Unajikuta kwamba ai, huyu anakaa na hulka zangu. You want to tell me that haujapata mtu ambaye ni kituliza roho kipindi cha magumu ya moyoni kuvunjwa?
Kwa sasa bado Mulamwah anajulikana, yeye akipata afichangi, ataweka. So in case of anything, of course definitely I must be proud. Lazima watu wajue msimamo wangu ni wapi.
What, huh?
Lakini kwa sasa naweza sema tu tumefocus sana sana kwa art.
What mistakes won't you repeat
Mingi tu, mistakes tu ni mingi.
in relationships?
Kila
Learning from your past experience.
learning from past experience, tuseme mambo ya kutrust mtu sana. Hiyo hapana. Saa hizi kila kitu unaingia half half.
Eh. Ah.
Usiende full.
Kweli una trust mtu na moyo wako wote, anakuvunja moyo,
So inafaa ukiingia pale, unaingia kiplani kiplani.
anakuumiza roho vibaya sana.
Tuvizi umeumizwa na sijui.
Hapana. Wanaume sina, I'm talking, nazungumza kwa niaba ya Mulamwah. I know how he, whatever he was going through.
Yes.
Mwanamume machozi yake
Una tumboni.
yanaenda, si lazima aje amwage machozi.
Inarudi ndani. Ukijaribu kulia unageuziwa. So it's better tu unyamaze. Hakuna mtu atakusikiza no matter what.
Ni ukweli by the way.
Hakuna mtu atakusikiza.
Mwanaume akilia anageuziwa story.
Yes, and they'll think he's weak.
Yeah. True.
Na kwanza unajua unawauliza, unauliza niongee nisiongee, wanakwambia ongea ongea, ukishaongea umejiseti.
Yeah.
So inageuziwa inakuwa ni wewe. So the best thing ni kunyamaza, unatafuta wanaume wenzako, mnaongea pamoja and you go back to whatever you are doing na vitu zote zinakuwa tu sawa.
Do you see yourself dating a celebrity?
No, I don't really think so. But whoever I will date ndio wanakuwa celebrity tena, unaona sasa hapo ndo kuna kwa problem. So au itabidi tu sasa akuwe chini ya maji because anybody mwenye utapata, of course kesho kutwa yeye celebrity.
So utamweka chini ya maji?
So the best thing ni kumweka tu chini ya maji sasa.
Unafeel kule kuweza kutangaza na kumfanya yeye kuweza kujulikana kunakuwa na bado men ama?
I think with time unajua watu wanaanzanga vizuri. Mtu akishajulikana kuna ile tuseme kiburi fulani na kuja na kujulikana, unaona sasa you are on your own, unaweza fanya hivi na hivi, so unapata kwa nyumba vichwa zinaanza kuwa mingi. So I believe mtu anafaa tu kukua kivyake and ikuwe tu chini ya maji itakuwa ni poa because fame inabadilisha watu wengi sana. Mtu anaanza akiwa mzuri, akishajulikana afanyiwe hivi na hivi, huyu amwambie hivi na hivi, then things change.
True.
Unajua kuna kitu nilifundishwa Tuvizi. Kuwa something called money and fame and power.
Yeah.
Actually, they don't change people. They just basically show you who they truly are.
Yeah.
It brings out their true character.
Yes.
Pea binadamu pesa, mpe mamlaka, mpe ushawishi, utajua ukweli wake, tabia zake za kweli.
Carol, that is very, very wise.
Ndio.
It's something that tafakari hiyo. Watu hawabadiliki.
Watu badiliki.
Kinachowabadilisha ni hizo vitu vitatu.
Ehe, inakuonyesha tabia zao za kweli.
Oh, wanajionyesha wao wenyewe sasa.
Na sasa ukweli, maanake wanasema kuwa unapokosa, it has a way of making you to falsely give pretense kusema kuwa you are humble because you don't have. Ile ukipata sasa unaonyesha ukweli wako. Now your true colors come out.
Kabisa. True colors
Umesema pesa, mamlaka,
Pesa, mamlaka na ushawishi.
na ushawishi, fame.
si ndio?
Ndio.
Ilikuwaje ukasema bwana acha na mimi? Watu wanafahamu wewe ni mchekeshaji.
Ndio.
Uimbaji ni kitu kimoja labda tofauti.
So for the label ya Mulamwah Entertainment niliona tumetap into comedy na entertainment cake is too big, unaona. So niliona ni njia moja ya kuwiden the net, as in kujaribu kuingia kwa market even more. Na pia niliona niko na uwezo naweza saidia mmoja wawili, kwa sababu pia mimi kuna watu walijitolea wakanisaidia, ndio maana nikakuwa mahali niko. So niliona the best thing to do is to return a favor to someone who is deserving. So nikaona ni come up na label and under the label tutakuwa tunafanya vitu vingi sana apart from music. Tukipata uwezo, that is, tutakuwa tunafanya vitu vingine vingi, kwa sababu talent ina go Wide sana. It's not only music, kuna dancers, kuna wachoraji, kuna nini. So hizo vipaji vyote tunajaribu vile tutaweza kuzitap na tuweze kuwa guide here and there, ndio waweze pia nao ku achieve their dreams. Na pia the entertainment is like it's a future for Mulamwah, because huwezi sema utakuwa funny forever, huwezi sema utakuwa comedian milele.
Yeah.
So itafika mahali pia wewe nayo ukae chini uone wale uliwaleta kwa game wakifanya nini, wakitamba, itakuwa ni kitu poa sana kusit back and you see people doing great wenye uliwaanzisha.
Aha, what does it entail? Hii lebo yako ina entail vitu gani?
So for now tumeanza na music because niliona comedy tuko sawa kidogo, so nikaona ni tapping into hii sector ya music. So tumeanza na musicians, tumeanza na Valerie Wamboi yako hapa, kuna Ruth K amekuja kama wa pili. We are looking into, tutatafuta ma DJs, tutatafuta producers, as in with time the more tunapata uwezo, the more tuna widen, so that Kenya pia ikuwe na lebo pia siku fulani, lebo ambayo inajulikana imetoa so and so, so and so ametoa so and so, so tukue tunaendelea hivyo, and I believe tutajenga industry in one way or another.
Huyo Ruth ndio amepelekea watu wengi kushtuka kujua kwamba hakuwa mpenzi wako. Unajua?
Ndio.
Na leo unatambulisha mwingine tena. So far ni wawili.
Ni wawili.
Mtu anajiuliza kwa nini mabinti tu?
Unajua mabinti kuwork nao ni rahisi kwa sababu it's very easy to work with they are understanding. Alafu pia kwa sababu pia lebo inaanza, women have a higher appeal ya kuingia kwa public haraka than the gents.
Wewe.
Si ati wako down ama nini, but women somehow wanakuwa absorbed haraka, and the main aim ni kuhakikisha kwamba jina imegrow, then hawa watawasaidia wale wengine pia kugrow watakapo.
Boy child. Sio umezua gumzo sana. Mulamwah pia anachana.
Yeah. Yeah, niliona the best way ya kujibu watu ni through rap. Hardcore, kitu konki, kitu imeandikwa vizuri na ni deep pia. So wase walibambika nayo and wako expect Mulamwah anaweza flow hivyo. So nilikuwa naonyesha pia the other side of me.
Aha.
Yeah.
Vall, unaonaje uwezo wa bosi wako?
Yes. Mulamwah. Mulamwah kwa sawa sana. Mi nisha experience, so I know. He's a writer.
Aha.
Anaweza kuandikia kitu safi sana.
Hata wewe mwenyewe ashakuandikia chochote?
Yeah.
Ashaichangia chochote katika?
Ashaichangia the project we did, Umenilemea.
Aha.
Alichangia sana. Ukisikiza hiyo ngoma utaisikia.
Aha. We'll be back. Tutaizungumzia. But talking about Mulamwah's song.
Yeah.
Talking about Mulamwah's song, ni kitu gani ambacho kilikufurahisha sana katika this song ambayo we are about to play?
Well, kwa hiyo song, I think it's poetic.
Aha.
So hiyo tu ndo naweza sema ilinifurahisha, and the fact that he's a comedian, so pia mi sikuwa na expect sababu sikuwahi sikia akirap.
Aha. Aha. Alikusurprise?
Alini surprise pia.
Aha.
Yeah, so hiyo poetic nature of the song, hiyo ndio ilinibamba sana.
Okay.
Yeah.
Msikilizaji, pia hii ni surprise labda kwako kama ulikuwa hujamzoea mshikaji kwamba
Niliandika mwenyewe kwa sababu kulikuwa na vitu nilikuwa nataka kuput across. So mtu angefanya kuandika, angepitisha message nilikuwa nataka kupitisha. So it's a very coded rap and it's just from within because I wanted to address several issues and I think they are all in there.
Okay. Kuna critics ambao wamesema kwamba ulitumia njia ambayo sio kumaddress aliyekuwa mpenzi wako.
Sidhani kuna mtu yote amementioniwa, so
Yaani ile inaashiria kwamba ulizungumzia mtu na uliyemzungumzia ni yeye.
unajua art watu interpret vitu tofauti. So kwa wale wana interpret hivyo, naweza sema that was not the intention. Ilikuwa yeah, ni rhyme scheme na kuflow. Yes.
Aha. Kuna baadhi ya watu ambao nimeona kwenye mtandao hapo, kuna mmoja alikuwa ameuliza kuhusiana na story ambayo ulikuwa umedai kutoka kwa mke wako ambao ni mambo na DNA. Did you? Kuhusiana na DNA ya mtoto.
No. Hapana, hapana, sijai.
Have you done it?
No.
Will you do it? Will you utatafuta DNA ya kujua mtoto kama ni wako?
If need be, yeah.
Have you ushatamani kufanya hivyo?
Mzazi ananifix. Sisema I can't speak on that for now, but if need be, yeah, because sometimes huhitajika, maybe kama mko na kesi kotini ama labda kama kuna kitu kama hiyo watahitaji and it shall be done.
Shauku kwako hauna shauku.
Mimi sina shauku.
Mtoto ni wako, hauna shauku kama ni wako ama sio wako.
Maybe legal things maybe zikihitajika, that's when we will go to do that.
Ndio utathibitisha. Okay.
Yeah.
Vall Wamboi. Ulijuana wapi na Mulamwah?
Yes. Mulamwah tulijuana pale Instagram.
Eti nani aliDM mwingine wa kwanza?
Yeah. Ni mimi nilimDM, but intention nilimDM na video ya song nilikuwa nimefanya.
Aha. Ah. Aha.
It was ilikuwa Ordinary Challenge. It was actually hosted by Khaligraph.
Aha.
Yeah, hata iko pale YouTube too.
Why did you choose Mulamwah Why did you choose to share this with Mulamwah and not anybody else in the same maybe platform?
I don't know.
What do you like about Mulamwah? Nini inakupendeza na Mulamwah?
The courage that he has, of course. Alafu yeye ni wale watu ukienda social media, of course, Mulamwah is everywhere. Na the fact that yeye hutupiwa maneno hapa na pale, but yeye hukuwa consistent. So for me ni hiyo consistency yake and the fact nilikuwa nimemfuata. Alikuwa among comedians wale pia mi nilikuwa nawaona. So I was like, let me DM huyu Mulamwah. Because sometimes pia sio feel ni kama musicians, maybe they'll not want to support you because they're also singing, maybe competition or something. So maybe if you go to somebody else mwenye afanye hiyo kitu, Yeah.
Anaweza kusaidia. What was his response?
Actually, venye aliona video alifurahi sana. Mi nikamwambia the only thing I wanted him to do ni kupost maybe kwa stories zake so that i reach watu wakubwa, mtu kama Khaligraph, because mi followers hata sikuwa nao, so there was no way angeona because it was a challenge. And akaniambia actually at that time ingewezekana. Yeah. So akaniambia tu ni post, but amependa sana sauti yangu, we'll do something in future.
Ah, so that was when?
It was last year. It was last year around, I don't even remember, mid last year hapo.
Around last Around last. But then alikuja akakuapproach baadaye akasema now I want us to work together, right?
Yeah, alipenda sauti.
The future is happening.
Now the future is ndio hii hapa.
Future is here.
Yeah.
So umefanya kazi ambayo ni kazi kiukweli ni kazi nzuri sana. Ningependa uintroduce kwa msikilizaji. Hii ngoma inaitwaje?
Hiyo ngoma inaitwa Umenilemea.
Kwa nini umenilemea? Ulikuwa unamwambia nani amekulemea?
Hiyo kwangu ilikuwa tu artistic. Ni wimbo ya mapenzi. Ni binti amelemewa na mpenzi wake. Stress ya mapenzi hapa na pale. Saa niliamua tu kutoa out Umenilemea, yani mapenzi imenilemea.
He! Tusikie, tujue amelemewa namna gani mtu wangu. Big tune right here kwenye Mambo Mseto.
Mostly juu I love bongo. Yeah. And also impact other people out here. Sema nataka kuwa kama Val. Yeah.
Sio, yeah, watu wanafaa kusema I want to be like Val.
Yes.
Sio no anybody else. You're building a brand.
Yeah. Yes.
All right. Kuna watu wangependa labda kufuatilia kwenye mtandao wanakupataje?
Kwa mtandao utanipata pale Facebook Val Wambo, Instagram Val_Wambo, TikTok Val Wambo, mtandao YouTube song iko under Mulamwah Ent.
Okay.
Search Val Wambo bado utanipata.
Alright, Mulamwah, mafans wamekusikia na leo unapata fursa.
Yes.
Unajua ndio ulituanzishia show round ya tatu. So napenda pia ufanye ile kitu. Wapigie outro.
Unataka nifanye nini?
Yaani malizia tufunga kazi ukiwaambia parting shot.
Funga kazi. Yo, what's up, what's up? This is Kendrick Mulamwah, Konki Liquid, na unasikiza Radio Citizen. Tuko ndani ya Mambo Mseto with Willy M Tuva, mzazi mwenyewe, Seli Mtavi Kadot kwenye ma mix ni DJ Flash, na tumekuwa na msanii wetu hapa kwenye studio Val Wamboi, all the way from Mulamwah Entertainment.
Oi.
Keep tuned, mambo mengi yanakuja.
Basi wewe ni
All right, gang
Hey,
present.
gang.
good one.
Siku nyingine nitakuita tu kama co-host. Yes, siku nyingine utakuja hapa kama co-host. Tuta host pamoja.
Nashukuru manze.
Anyway.